Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Karibu katika makala fupi uweze kumfahamu Zacharia Hans Poppe. Marehemu Zacharia Hans Poppe alizaliwa mwaka 1956 katika jiji la Dar-es-salaam na kukulia katika mji wa Iringa. Baada ya kumaliza elimu yake ya sekondari, Hans Poppe alijiunga na jeshi la wananchi JWTZ ambapo alifikia cheo cha kapteni kabla ya kuachishwa kazi na kuhukumiwa kifungo cha maisha jela kwa tuhuma za uhaini dhidi ya serikali ya awamu ya kwanza ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1983. Lakini mwaka 1995 marehemu Hans Poppe aliachiwa huru kwa msamaha wa rais wa awamu ya pili Ally Hassan Mwinyi mwezi mmoja kabla ya kumaliza muda wake wa urais. Marehemu Hans Poppe alianza kuipenda Simba kutoka moyoni mwaka 1970 akiwa kijana mdogo. Marehemu Hans Poppe aliwahi kunukuliwa akisema mechi ambayo ilimfanya aipende Simba ilikuwa dhidi ya watani wa jadi Juni 29, 1973 ambapo Simba iliishinda Yanga kwa jumla ya bao 1-0. Hapo baadaye marehemu Hans Poppe alijiunga na kundi la marafiki wa Simba Friends of Simba na baadaye kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili wa klabu ya Simba, jukumu alilolifanya kwa weledi mkubwa hadi umauti ulipomkuta siku ya Ijumaa tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2021 majira ya saa 4 usiku katika hospitali ya Aga Khan alipokuwa amelazwa akipatiwa matibabu ya maradhi yaliyokuwa akimkabili. Hakika wanasimba wamepoteza nguzo muhimu sana. Hakika taifa limempoteza mtu muhimu sana kwa maendeleo ya soka letu. Pumzika kwa amani, Zacharia Hans Poppe.